Chairman, tuambie sare hii ya 1-1 ugenini mnaipokeaje sare hii?
Tunaipokea vizuri na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo ugenini. Mechi ilikuwa ngumu kama unavyojua, hali ya hewa ilikuwa kidogo si rafiki na mazingira mazima ya huku haikuwa rafiki, lakini tunawashukuru sana wachezaji wetu na technical bench wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Otherwise tunawashukuru sana Watanzania na wapenzi wa soka kule nyumbani, wametusaidia kutuombea dua na kufanya kila walichoweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hilo ni jambo la kumshukuru na kuwashukuru sana wao na kuwashukuru Mwenyezi Mungu.
Lengo limetimia la kuja Niger.
Tulikuja kushinda, lakini kwa bahati mbaya tumepata pointi moja, si haba, ndio mipango ya Mungu na tunashukuru kupata hichi tulichopata.
Tunaongoza kundi, lakini ndo timu ambayo mpaka hivi sasa imeruhusu magoli machache mawili, kuna wengine wamefungwa 6, 4. Hili peke yake linakupa taswira gani, chairman?
Inanipa matumaini kwa sababu nyota njema huonyesha mapema. Kwa hiyo inatupa dalili kwamba tunakokwenda ni kuzuri na tutahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Baada ya hapa tutakaa tuangalie nini cha kufanya kwa sababu tunakwenda kwenye mechi ngumu zaidi, lakini hii pointi moja tuliyopata hapa itatupa confidence ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata pointi kule Berkane.